Kabla niingie katika neno, niwashukuru sana kwa kufika katika ibada ya Mungu. Ninataka pia nishukuru kikundi ambayo huwa inaamka saa 9 kwa sababu ya maombezi. Hebu tuwapigie makofi. Si rahisi kuamka saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wamejitoa kusimama katika pengo ambayo si kazi bure. Malipo yako. Bwana Yesu asifiwe. Malipo yako hapa duniani. Sisi yetu hatusemi ya kwamba yetu tumeweka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanasema amani yetu iko mbinguni, chakula chetu kiko mbinguni, nyumba zetu ziko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kwa sababu mimi yangu malipo ninapata hapa hapa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Kuna watu wanasema malipo yao iko mbinguni. Ni wangapi wanasema malipo iko mbinguni? Malipo tunapata tu hapa hapa, si ndio? Kwa sababu Biblia inatuambia kule mbinguni hakuna kuoa, hakuna kukula, hakuna kulala. Sasa utalipwa aje huko mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Maanisha malipo yetu yako hapa hapa, na bado tunaendelea na maombi. Hatutakoma, bado tunazidi kuomba, tunasimama katika pengo. Tunaombea kanisa yetu, tunaombea leaders, tunaombea huduma yetu, tunaombea evangelism yenye inafanyika August, tunaombea familia zetu, angalau Mungu atufanye kama taa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua boma tuko nazo, ndio tuko na boma, lakini zimenyamaza. Haijulikani kama kuna watu wako mahali pale ambao wanamjua Yesu. Lakini zile boma ambao watu wako ndani ya Illuminati wanajulikana pale kuna Illuminati, kwa sababu angalau tunaona wako, kuna gari, kuna nyumba kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo Yesu anapatikana inafaa kuwe bora kuliko mahali ambapo shetani anapatikana, ama sivyo? Na ndiposa tunaamka tukiomba ya kwamba Mungu ile taa ambayo ameweka ndani mwetu ikapate kung'aa, kwa sababu Yesu mwenyewe amesema hauwezi ukawasha taa na uweke chini ya kitanda, huwezi ukawasha taa na ukaweke chini ya meza. Lazima taa yetu, ukiwasha taa unaweka juu ya meza, ikang'ae nyumba mzima, kusipatikane na giza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile taa ambayo Mungu ameweka ndani mwetu lazima itang'aa. Mungu anasema atatubariki jijini na hata mjini. Haleluya. Haijalishi vile ambavyo tulikuja Nairobi, haijalishi vile ambavyo tunaishi, lakini kile ambacho tunajua ni kwamba tutabarikiwa mjini na jijini. Unajua wakati ambapo tunaamka kuomba, kuna watu wametuwekea macho, wanataka kuona ni nini itafanyika, ama wanafanya tu kazi bure. Lakini au tunawaambia wasubiri waone baraka za Mungu zitakapotanda katika maisha yetu. Wasubiri waone miujiza ya Mungu. Haleluya. Ningependa niwashukuru sana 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 sana. Ninafurahi kuwaona na ile kikundi ambayo inakuja hapa asubuhi Jumapili saa 12, mitambo ziko kanisani, maombi inaendelea. Mungu anawalipa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawalipa kwa ile kazi ambayo mnafanya. Hamjasukumwa, lakini nyinyi wenyewe mmejitoa. Mnapatikana katika ibada ya Mungu. Kanisa inafunguliwa kwa wakati na watu wanapatikana mahali pale wakiomba. Acha Mungu azidi kuwatia nguvu tunapoendelea na safari hii ya wokovu. Haleluya. Kabla niingie katika neno, kuna huu wimbo nilikuwa ninaimba nikiwa ACK. Hiyo tu ndio wimbo nilikuwa nayo. Unajua sisi tunapenda kuimba, tulikuwa tunapenda kuimba nyimbo za vitabu. Na hii wimbo inaimba hivi: unapojitazama maisha si kile kizuri, 8. Amos chapter 8 verse 11 to 12. Amos chapter 9 verse 11 to 12. Yule ambaye ako na Biblia ya Kiswahili, Amos chapter 9 verse 11 to 12. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Praise God. Amos chapter 9 chapter 11 verse 11 to 12 inasema hivi: siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Verse 12, wapate kuyamiliki mabaki ya Edomu na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu, asema Bwana afanyaye hivyo. Chapter 8. Praise God. Amos chapter 8 verse 11 inasema hivi: angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. 11 inasema hivi: nao watatanga tanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko, kalitafuta neno la Bwana wasilione.
Amen. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Ninapoimba na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu. Oh, Roho wa Bwana na uwe milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu. Roho wa Bwana na uwe wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Ninapoomba na uwe wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tuzungumze kuhusu kiu cha neno la Mungu. Tunataka tuzungumze kiu cha neno la Mungu. Katika kitabu cha Amos, Biblia imesema ya kwamba Mungu mwenyewe anazungumza na wana wa Israeli akiwaeleza, tazama ya kwamba siku yaja ambayo nitaleta njaa, sio njaa ya chakula wala sio njaa ya maji, lakini nitaleta njaa ya neno langu. Inasema ya kwamba na watu watarandaranda kila sehemu wakitafuta neno la Mungu. Haleluya. Watu watazunguka, watu watatembea wakiwa wanatafuta tu kujua neno la Mungu. Na wakati huu ni wakati ambapo Mungu ameachilia neema. Ni wakati ambao Yesu alipokuwa anapaa juu alitukumbusha, alituahidi ya kwamba tazameni ninapaa juu, Wakati huu tunapotazama wachungaji wengi, makanisa mengi, usipoenda katika masomo ya theolojia, wasipokupatia ufunuo wao, wanasema ya kwamba wewe si mchungaji. Watu wamekataa kufundishwa na Roho Mtakatifu. Watu wamejiweka wakafundishwa na mawazo ya wanadamu. Kwani Yesu alikuwa mjinga akisema nitawaachia msaidizi? Haleluya. Katika Biblia, katika neno la Mungu, Biblia linasema ya kwamba Mungu atazami kama wanadamu. Mungu anachukua kiumbe ambacho kimedharauliwa, anachukua kiumbe ambacho hakina maana, anakitengeneza na anakiinua kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Ingalikuwa Mungu anatazama masomo yetu, wengine wetu hatungalipatikana katika madhabahu ya Mungu. Ingalikuwa Mungu anatazama mahali ambapo tumetoka, ya kwamba kama tumetoka mahali ambapo ni pa utajiri, wengine wetu hatungalipatikana katika madhabahu ya Mungu. Ingalikuwa Mungu anatazama yule mtu ambaye ako na maumbile mazuri, ambaye hana kasoro yoyote katika mwili, wengine wetu hatungelipatikana katika madhabahu ya Mungu. Lakini katika nafasi hii, katika situation ambayo tuko ndani, unapata watu wameacha kutazama vitu, wameacha kufanya vitu vile Mungu anavyotaka. Watu wamekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mtu anakimbia anaenda kufanya theolojia. Sisemi ya kwamba theolojia ni mbaya, lakini kuna watu ambao wanaabudu theolojia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanaabudu masomo, wamekataa kufundishwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Ukitazama katika makanisa ya sasa, unapohubiri Injili ambayo umepatiwa ufunuo na Roho Mtakatifu, watu hawataki mahubiri kama hayo, kwa sababu mahubiri kama hayo watu wanaonywa dhambi. Mahubiri kama hayo watu wanarekebishwa. Watu hawataki mahubiri kama hayo tena. Watu wanataka zile mahubiri za baraka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamemkataa Roho Mtakatifu. Na katika hali ambayo tuko ndani wakati huu, tuko katika ile hali ya neema tu. Wakati ambapo unasoma Biblia ya Mungu, wakati ambapo unasoma neno la Mungu, na Roho Mtakatifu anaachilia ufunuo, ni kwa sababu bado kuna neema. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu bado Roho Mtakatifu wa Mungu
Itakuwa napiga kamera, piga kamera
anatawala, anafanya kazi, anafanya mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Sijui kama tuko pamoja, kwa sababu katika hali hii watu hawataki kuchoka kumtafuta Mungu. Watu hawataki kuchoka kufanya kazi ya Mungu. Watu wanataka vitu vya haraka haraka. Watu wanataka tu waambiwe ya kwamba wewe usijali dada, ninakuombea. Ulikuwa unasema unataka nini? Usijali wewe, ninakuombea. Watu wanataka vitu vya rahisi, lakini unapoambia mtu amuka katika maombi, amuka katika kufunga, ukavunje laana za ukoo, ukavunje zile laana za ukoo, watu hawataki hivyo, lakini mtu anafurahia. Ukitaka mtu akuletee sadaka kama mhubiri, mwambie usijali, mimi ninakuombea. Mimi hata usiku sijalala, nimekesha tu nikiwaombea. Hakuna mtu ambaye anaweza kesha akiwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganyike ya kwamba wewe unaombewa. Haleluya. Kwani mtu ana yeye amekosa vitu za kuombea? Ni sadaka anataka. Wewe usijali, ninakuombea. Wewe lala tu, ninakuombea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Injili ambayo iko wakati huu, watu hawataki injili ya ukweli. Watu hawataki injili ambayo iko ndani na Roho Mtakatifu. Watu wanataka zile injili ambazo mtu ameenda akasoma akapatiwa ufunuo wa Biblia.
Chukua sadaka yako, toa sadaka kwamba katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Uko salama?
Sema Yesu ni kwa ajili ya masaa kama haya. Tunashukuru kwa uwepo wako, tunashukuru kwa nguvu zako.
Amen.
Bwana, naomba ukatembee, Bwana, naomba ukatulinde. Kila mtu ametoa sadaka zake.
Mtu anataka ufunuo wa Wakati mimi ninasimama na kitabu cha Amos na ninapatiana ufunuo tofauti, nikiita mtumishi Isaya asimame, atapatiana ufunuo tofauti na wangu. Ninapoita mchungaji asimame, atapatia kwa kitabu tu hicho hicho, atapatiana tena kitu tofauti na hicho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Roho ni mmoja, lakini anapeana ufunuo hiyo yote kwa kila mtu. Lakini sisi tunataka ufunuo mmoja. Tunaenda tunaambiwa, oh, katika kitabu cha Genesis kuko hivi na hivi. Unapata kila kitu iko uniform. Na Roho Mtakatifu wa Mungu alisema tumepatiana vitu hivi ndiposa msifanane katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunataka tufanane katika huduma. Tunataka tufanye kama huyu amekuja na ufunuo hii, hiyo ndio tunaenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Na Biblia ya Mungu inasema ya kwamba natazama, kuna siku ambayo yaja. Hawa wachungaji ambao unaona wanahubiri, mtu ukifanya dhambi anakuonya hii ni dhambi. Wale wachungaji ambao wanasimama katika ukweli, wale wachungaji ambao wanasimama kwa sababu ya neno la Mungu, wakati yaja ambayo neno la ukweli halitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wanataka vitambaa, si watu wanataka mafuta, si watu wanataka miujiza. Na kuna wakati Mungu anasema kuna wakati aja wale wachungaji ambao wamesimama kwa ukweli, watu watakuwa wamechoka na vitambaa, watu watakuwa wamechoka na mafuta, watu watakuwa wamechoka hata na kuombewa. Sasa wanatamani kusikiliza neno la Mungu, wanatamani ufunuo wa Biblia ukaonyeshwe kwao kupitia Roho, lakini wakati huo utakuwa umechelewa. Wakati huo utakuwa umeshapita. Hizi Biblia ambazo mnaona saa hizi ukienda kwa duka wanauza 600, ukienda unapata wanauza 1000. Kuna wakati ambao utafika utatamani hata Biblia ya 10,000 lakini hautapata. Bwana Yesu asifiwe. Hautapata. Ni Mungu ndiye anasema kuna wakati aja ambayo Mungu ataleta njaa, na hii njaa si ya chakula, na hii njaa si ya kitu chochote, lakini anasema njaa ambayo Mungu analeta katika maisha yetu ni njaa ya kusikiliza neno la Mungu. Utatamani hata mtu akuambie ndugu Isaya kuja tuombe, lakini hakuna yule ambaye atakuita. Utatamani mtu akuambie kuja hata tusome Biblia, hakuna mtu ambaye utapata. Utafungua maredio, utafungua matelevisheni, utamani kusikiliza neno la Mungu, lakini mahali pale hakuna neno la Mungu litapatikana. Hakuna mahali itapatikana. Juu hapo utakuwa umeshachoka na miujiza, utakuwa umeshachoka na vitambaa. Sasa unatamani tu neno la Mungu. Mungu mwenyewe anasema utatafuta lakini hautapata. Kumaanisha Mungu anatuonya siku ya leo, katika siku hizi ambazo Mungu anasema ni za neema, hizi ndizo siku za kumtafuta. Mungu anasema na tumtafute maadamu anapatikana. Kumaanisha kuna wakati utamtafuta lakini hautampata.
Bwana Yesu Salimia mtu mwambie karibu katika ibada ya leo.
Wakati ndio hii ya sisi kutafuta uso wa Mungu. Wakati ndio huu wa sisi kukaa uweponi mwa Mungu.
Mtu karibu kwa ibada.
Wakati ndio huu wa sisi kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Juu Mungu mwenyewe anasema, na sisi ambao tunamngojea Mungu, na sisi ambao tunachukua neno la Mungu na kuliweka ndani ya mioyo zetu,
Ndio.
Nipate mtu wa kumwakilisha.
wakati huu utakapofika atakuwa ameanika yote katika mioyo zetu. Wakati mtu anatafuta Biblia, wewe tayari umejaza Biblia katika neno lako.
Pate mtu
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio. Tukike neno la
Wakati mtu anatafuta neno la Mungu, wewe tayari iko ndani mwako, kwa sababu umetumia wakati wa neema vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama tunaelewana ama nimewapoteza. Wakati huu ndio wakati wa neema, wa kutafuta uso wa Mungu, wa kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kila kitu katika maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hiyo neno Watu wamekombolewa. Kuna mchungaji mwenye hata hakuwahi enda shuleni, hajawahi soma, lakini wakati Mungu alimuita, huyo mtu ajui hata kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu alimuita, kitu ambacho Mungu alimpatia ni Biblia. Na mtu huyu ni mchungaji mkubwa sana, anasoma Biblia na anaelewa na anafundisha watu. Hiyo ni kupitia Roho Mtakatifu. Bila neno hatuwezi tukasurvive katika dunia hii. Haleluya. Wakati huu ndio wakati wa neema ambayo Mungu anatuhimiza. Kama ni kukaa uweponi mwake, usichoke kukaa uweponi mwa Mungu. Kama ni kuomba, unaweza hisi mwili ni mdhaifu, lakini wewe jikaze. Kwa sababu Mungu wakati ambapo unajikaza, Mungu anakutia nguvu. Na kuna wakati ambapo hautang'ang'ana tena, utakuwa unasimama unasema, mimi kama ninaweza kaa usiku mzima nikiomba. Utakuwa unafundisha watu wengine, waambie si ati mimi nilikuwa ninaweza omba usiku mzima, hata mimi nilikuwa ninajikaza. Wakati mwingine hata nashindwa kuamka, lakini ninajikaza tu, lakini Mungu amenitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unasaidia wengine wale ambao wanashindwa hata kufunga siku moja, hata kufunga siku tatu. Mtu anajiuliza, na nitawezaje? Pia unasema mimi sikukuwa bora, nilikuwa ninafunga ninaanguka, ninafunga asubuhi, ikifika by saa 7 nimeshajipata nimekula maandazi, lakini nilikuwa tu ninajikaza tu kwa hiyo hali, na Mungu ameniwezesha sasa ninafunga. Ni Mungu ndiye anatutia nguvu. Wakati huu ni wakati wa neema. Ukisikia neno la Mungu ambalo ni neno la ukweli, ambayo unafundishwa ndani na unapata ya kwamba neno hili liko na ufunuo, usiseme ya kwamba nikitoka kanisani hiyo neno nimeachia pale. Sasa hii Monday ni siku zingine. Neno liweke ndani ya roho yako na uambie Mungu akusaidie ukatende kulingana na jinsi neno la Mungu linasema. Ndiposa siku ambazo neema itakuwa imeondoka, neno hilo litakuwa katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo wachungaji wa uongo wanainuka, wewe tayari umeshalindwa. Hakuna mtu anayeweza kukupoteza, kwa sababu Biblia inasema na wakati huo watu wengi watapotea.
Walikuwa wanakutana na mambo magumu,
Utakuwa unasikia, oh, ndugu Isaya, kuna Yesu ameshuka mahali fulani.
nguvu kama Caleb
Na Biblia inatuonya kwamba tusiende tukatazame.
wale walimjitia nguvu Bwana.
Oh, Yesu ameshuka sijui wapi. Biblia inatuonya tusifanye nini? Tusiende kutazama, kwa sababu sisi
Na
katika wakati huu wa neema Mungu ameweka neno lake ndani mwetu. Mungu anasema kwamba wakati Yesu atakuja, mataifa yote yatakusanyika na yatamuona. Si sehemu ati sasa leo ni watu wa Mumias ndio wamemuona Yesu na watu wa Nairobi hawajamuona Yesu. Biblia inasema kwamba wakati Yesu atashuka, dunia nzima itakuja pamoja na wote watamuona akishuka. Jinsi alivyopaa, hivyo ndivyo atakavyoshuka. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki niendelee sana.
Kwamba naitieni nguvu mikono iliyo dhaifu na pia magoti yaliyotengea yafanyiwe imara.
Ningependa tusimame kwa miguu yetu.
Bwana Yesu apewe sifa. Katika hii safari lazima tukatiane nguvu wapendwa, kwa sababu kuna mahali safari inaweza fikia ukaona umeachwa peke yako.
Tunataka tuombe Mungu atusaidie kukaa uweponi mwake na kumfahamu vyema.
Bwana Yesu apewe sifa. Na